TID kwako nikirudi.
Naam.
Naam, sawa sawa, safi. Kuna kipindi fulani muda sana nyuma huko ulipiga picha moja wewe na Wema Sepetu, lakini kwenye gazeti la Udaku akakuweka na wote mkawa mnaonekana. Mimi nataka utuambie leo ile picha ni wewe ndio ulikuwa umeshika simu, lakini pia tunaweza ukasema wewe ndio ambao ulituletea mtindo mpya wa selfie, kwa sababu ilikuwa ni kitu kigeni kwenye internet, lakini pia na mambo haya mitandao.
Ile ilikuwa ni camcorder, a video cam. Tulibahatika kwenda Zanzibar siku moja, tukaenda kutembea tembea nini. Na mimi I happen to have my camcorder, ndo nikachukua zile video. Baadaye kuna watu waliiba. Sio tena, zamani kulikuwa kuna udaku wa kweli kabisa. Shehe vipi tena? Umeanza kuita mabwengo? Unaona mapema sana.
Naliamsha hilo
Ile footage ikaangukia kwenye mikono ambayo haikuwa salama, wakazitoa hizo still picture, zikaenda viral kwenye radio, TV, I mean everywhere, kwenye magazeti ya udaku. Sasa kipindi hicho magazeti ya udaku. Tena nashukuru Mungu sasa hivi magazeti ya udaku kidogo yamepungua pungua, yalikuwa yananichafua sana. I was not their friend, yani. Sio kwa nini. What was they thinking? I don't know. What was they scared about me? Naona sasa wameniacha mimi niko hapa hapa magazeti ya udaku. Get out of here.
Hujawahi kukutana tena mmoja ukamuuliza kwa nini hate ilikuwa ni kubwa sana kwangu?
Kidogo. Nafikiri wengine sasa hivi wamebadilisha fani, wananifuata wananiambia bwana, sasa hivi mimi nina kampuni yangu sio ya kufanya nini na nini.
Oh.
And they came back to me, lakini watu wengine unajua kabisa they are going to write you bad kwenye gazeti. Na magazeti yale yalikuwa yanasomwa na watu wengi sana, na watu wengi walikuwa wanaamini vile vitu. Lakini kwa njia moja au nyingine mimi na Wema Sepetu bado washikaji. Hizi ilikuwa ni picha tu. You never know what really happened. Unajua hata wewe mwenyewe hujui kitu gani kimeonekana katika ile picha. Ilikuwa selfie gani? Hebu nikumbushe. Ulikuwa kindergarten au ulikuwa
Nilikuwa mdogo.
sasa picha umeziona uko kindergarten? This is a joke. You're fired.
I'm not. I'm still here interviewing you. I'm still here. Nieleze. Nipe picha, nipe picha. Leo niko hapa.
Picha hakuna, si hizo picha umeziona?
Yaani picha ya mdomo na maneno jinsi ambavyo ilikuwa.
Hapana, tulikuwa tu labda tulikuwa tumeenda vacation, nothing was serious.
Okay.
Tulienda tu vacation and it happened kwa mimi nilikuwa na video cam, I was recording the moments. Unajua moments ni kama vile yani you need that in life. People needs moments. Kwa hivyo nilivyoweka the moments, nilivyoziweka kwenye hiyo camera yangu. I used to have this Sony mini camera. Hata ningekuwa na kushoot as long as you looking nice kama wewe ba. Sasa hivi ningeona kamera yangu ningekushoot kidogo.
Okay. Safi.
Afu ndio hivyo, lakini ikatokea bahati mbaya. Lakini whatever happened really happened. It was a past. Sasa hivi tuna focus on the future na vitu vingine ambavyo tunatakiwa tufanye.
Okay. Okay, safi. Uko kwenye game muda mrefu na toka zamani albums zilikuwa zinatolewa, lakini zikitolewa na malalamiko kwamba kuna kuibiwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa maendeleo yamekuwa na watu wanaendelea kutoa album. Nataka uniambie tathmini yako ikoje kwenye uwekezaji. Tumepiga hatua, tumestack pale pale ama tunatoa album kukamilisha ratiba?
Album sasa hivi nafikiri in digital world zinaweza zikawa zinauza, kwa sababu kama singles zilikuwa zinauza na watu wanatoa singles kila siku, that means ukiweka album you'll sell it on a simple way. Tena album itakurahisishia, so you will have a time to rethink about doing another album. You give it an interval kuliko kuwa unatoa single kila baada ya wiki, inaua mziki wako. Mimi nasema miziki mingi ya sasa hivi au ya mwaka jana ukiipiga hapa ya hawa mastaa wetu, you'll find them are rubbish. Utasikia, hii nyimbo hii vipi, hii nyimbo hii? Ilikuwa ni nyimbo tu za season. Tumezisahau. Kwanza zilikuwa sio nyimbo za kuishi, maudhui yake ni mabovu. Kama alivyosema kamishna juzi wa madawa, alivyosema kwamba kuna nyimbo nyingine zinachochea, yani mwimbaji mwenyewe yeye kama mwimbaji anatokea anatumia ule mwadarati live kwa mashabiki wake. Hiyo haijawahi kutokeaga. Wakati sisi tunaanza kuimba, hadi mimi naimba leo, yani sijai kuifanya. Watu wanasema TID anatumia nini, lakini you've never saw me doing it. So yani the music was really garbage. Na kwa sababu waimbaji wenyewe wanaofanya huo muziki uwe garbage. Yani they acting like hapa ni Marekani, kumbe hapa ni Tanzania.
Yeah.
Umeelewa? Hapa ni Tanzania, na Tanzania kuna masharti yake na mziki wake utabaki kuwa mziki wake. Kwa hiyo kwa kipindi kile album ndio ilikuwa zinatutoa sisi, kwa sababu tukimpelekea mtu kama GMC Alikuwa anatoa pesa, umempelekea album, umetumia muda wako, umetumia na album. Zamani huwezi kutengeneza album pasipokuwa uko signed kwenye specified record label ambazo zilikuwa zinajulikana, sio Master J, labda P-Funk, Bongo Records, ukienda huku Super Records, and lazima uwe na hizo label ndio uweze kupata hiyo album, na muhindi atasema hii nyimbo itaenda kweli. Umeelewa? Watu walikuwa wanapata hela, watu wamefanya vitu vingi sana back then. Lakini sasa hivi digital world really helps. Ukiona platform kama 15 hivi, uko na Spotify, uko na Deezer, uko na YouTube, uko na Boomplay, uko na wako 500 labda, na kila sehemu ukahakikisha ukiuza, na kwa sababu kila sehemu kuna bei yake, at the end of the day unapata revenue nzuri. Kwa hiyo album, mimi kwa album nikikwambia album ni nini? Album ni kiwango cha kupima uwezo wa msanii.
Okay.
Ndio maana kuna album kibao zimetoka toka hapa sijazisikia, watu wame launch huko sio wapi, Mlimani City wa nini, lakini
Kwa hiyo zote zilizotoka kuna
garbage. Muziki ni mibovu, muziki mibovu, creativity hakuna.